Dubai sio sehemu ambayo inafikika kirahisi, of course, kwa sababu inahitajika uwe na pesa ndefu sana na umejipanga kwenda pale. And of course matumizi ambayo yanafanyika kule ni matumizi makubwa sana, so lazima uwe vizuri financial. Sasa kwa upande wa hapa Bongo tuna mastaa kwa upande wa watoto wa kike ambao wao wana huo utaratibu wa kwenda Dubai, na wakienda kule waga wanakula bata big time. Yani leo nakuletea hii listi ya hao warembo 10 kutokea hapa Bongo ambao wanaenda kule, lakini wengine wakisema wanaenda mbali zaidi kule, wanaenda kudanga na vitu kama hivyo, wanaenda kufuata masponsa. Leo tutaenda kuangalia hapa hao warembo ambao wanaenda Dubai na vitu ambavyo wanaenda kuvifanya. Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anapenda sana kwenda Dubai, na anavyozungumza sasa hivi bado yuko Dubai akila bata, of course, yani bata lake sio mchezo. Kuna moja kati ya video clip ambayo alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, alikuwa anaoga mapovu akiwa huko Dubai, yani so fun, so fun. Hamisa Mobetto akiwa kule, bata ambalo anakula ni bata la pesa ndefu sana. Lakini hii sio mara ya kwanza kwenda Dubai. Kama mnakumbuka vizuri, Hamisa Mobetto alikuwa Dubai na alikuwa na Rick Ross ambao walikutana club, and of course ilikuwa ni talk of the town, na sasa hivi pia ameingia Dubai. Kwa upande wa Hamisa Mobetto ana biashara zake ambazo anazifanya, lakini I'm not sure kama kule yeye mwenyewe ndo analipa hizo bills. Mara kadhaa amekuwa akifunguka of course kwamba kuna mtu ambaye anamzingatia, huyo sponsor ambaye anaye sasa hivi anahakikisha vitu vyake vinaenda sawa sana. So huyo ni Hamisa Mobetto ambaye tumemtazama hapo. Of course, star wa pili kutokea hapa Bongo ambaye yeye pia anapenda kula bata kinoma noma na kwenda kule Dubai. Huo utaratibu Irene Uwoya anao. Yeye ni msanii na star ambaye anapenda sana kula bata na hajawahi kuchuja kwenye maisha yake. And of course kitu ambacho kilikuja kuwashangaza watu wengi sana ni pale ambapo alimpeleka mtoto wake Krish Dubai kwa ajili ya ili alivyopata komonio. Wakristo watakuwa wananielewa vizuri sana. Alimpeleka Dubai kwa ajili ya kuenjoy tu, na yeye pia waga akienda kule ana code helicopter, ana code maboti makubwa kabisa ni yale ya high class kwa ajili ya kuenjoy na kula bata. So ni moja kati ya mastaa ambao wakienda kule Dubai wanaonyesha unyama mwingi sana. Na kwa upande wa Irene Uwoya watu wanazungumza kwamba akienda kule anaenda kwa ajili ya masponsa, kwa sababu hakuna biashara ambayo anaifanya na pesa ambayo anatumia kule ni pesa ndefu sana. So hiyo pesa anaitoa wapi? Hizo ni comment za watu wengi sana kwamba akienda kule bwana, kuna watu ambao wanasababisha mpango mzima kwa Irene Uwoya. So yeye pia na huo utaratibu wa kwenda Dubai, and of course kwa siku za hivi karibuni pia ameenda na sasa hivi yuko Zanzibar anaendelea kula bata na vitu kama hivyo. So hapa pia namtazama Kajala Frida. Kuna kipindi ambacho Kajala alikuwa anafululiza sana kwenda kule Dubai, na moja kati ya experience kubwa sana ambayo alishare na sisi ni kuhusiana na yale maboti ambayo aliyapanda, maboti fulani hivi ambayo yanahitaji uwe na mkwanja mrefu sana kuyapanda yale maboti. Na unavyozungumzia Kajala kwenda Dubai kaanza kitambo sana. Enzi ambazo Kajala anaanza kwenda Dubai ni kipindi kile ambacho kina Wema Sepetu wako kwenye peak kabisa, wanajulikana na wanafanya vizuri kabisa, ni mastaa walikuwa wanazungumziwa sana kipindi hiko. So mpaka leo hii Kajala na huo utaratibu of course wa kwenda Dubai kwenda kuenjoy na pesa ambayo waga anaitumia kule sio mchezo. Kuna watu pia ambao walikuwa wanaenda mbali zaidi wakisema Kajala akienda kule waga anaenda kwa masponsa, kuna sponsor yake ambaye yupo Dubai na vitu kama hivyo. Ni maneno ambayo walikuwa wanazungumza watu wengi sana. I don't know kama Kajala waga anaenda huko kwa ajili ya masponsa, lakini pia naambiwa kwamba Kajala hana biashara yote ambayo anaifanya. So akienda Dubai kwa ajili ya kula bata tu na vitu kama hivyo. Lakini pia huyu mrembo Nana Dolls, huyu ni mwigizaji of course, ni mmoja kati ya waigizaji ambao wamepata umaarufu mkubwa sana, na watu wengi waga wanasema hizo tamthilia ambazo anaigiza ndo zinampatia pesa za kwenda kuenjoy Dubai. Na yeye pia amekuwa akitrendi kwa vitu vyake tofauti tofauti ambavyo huaga anaviongea, of course, kupenda wanaume ambao wana pesa ndefu sana, wanaume ambao wana mitonyo na vitu kama hivyo. So watu wanahusisha na kitu ambacho anakiongea, labda kuna masponsa ambao wanatoa pesa kwa ajili ya yeye kwenda kuenjoy huko Dubai, kwenda kula bata na vitu kama hivyo. So huyu ni mmoja kati ya star ambaye anatokea hapa Bongo, ana utaratibu wa kwenda Dubai na akienda kule show off zinakuwa nyingi sana. Ni bata ambalo linaliwa kule sio mchezo, ni kwa Nana Dolls, moja kati ya warembo sana kutoka kwenye industry ya Bongo Movie of course. So huyu ni Nana Dolls pia ambaye anaingia kwenye hii listi siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata.
Hopefully watu wengi hapa hawataamini kitu ambacho nakizungumzia. Kwa upande wa Paula Kajala pia ni mrembo ambaye ameenda Dubai mara nyingi sana na ana huo utaratibu ambao kwamba Paula alikuwa na duka lake, so mzigo alikuwa anafungia huko, lakini pia kwa sababu ya kuenjoy tu, sometimes huwaga anaenda na mama yake kwa ajili ya kuenjoy huko Dubai, na ana experience kubwa sana ya kwenda kule Dubai. Kuhusiana na swala la masponsa kwa Paula sijawahi kusikia kwa kweli. Yeye huwaga anaenda kwa pesa yake, and of course tunaambiwa kwamba anafanya biashara, lakini pia mama yake huwaga anampeleka huko. So huyo ni mrembo ambaye anaenda Dubai, sio njia ya masponsa ambayo yeye anaitumia kama warembo wengine ambavyo watu wengi sana huwaga wanawahusisha na masponsa wakienda kule Dubai. Paula pia ni moja kati ya warembo ambao wanaenjoy sana wakienda kule. Labda sasa hivi pia tutegemee alivyokuwa na Marioo, route za Dubai zitakuwa nyingi sana sana sana. Paula pia ameingia kwenye hii listi, tutazame mpaka nafasi inayofuata, na hapa moja kwa moja tunaenda kumtazama. Kwa upande wa Tessy Chocolate sasa hivi tu ndo amepoa, lakini ni mrembo ambaye suala la Dubai kwake ni kawaida sana. Kuna kipindi ambacho alikaa sana kule Dubai mpaka watu wakawa wanajiuliza, man, ni kitu gani ambacho Tessy anakifanya huko Dubai? Lakini pia na biashara zake za urembo, vipodozi na vitu kama hivyo. Hopefully mzigo wake anachukulia huko pia, ni mzigo ambao unakuwa mwingi sana, anachukuliaga huko pia, ni kitu kama hiko ambacho mimi nakiona. So huyu pia ni mrembo ambaye anapenda sana kwenda huko, na system yake ya maisha akiingia kule Dubai inakuwa noma sana, ni bata ambalo anakula kule, sio mchezo yani. Hapa hajashare tu video ambazo zinamuonesha akiwa huko, lakini ni mrembo ambaye akiposti Insta story, akiposti yoyote video ambayo inamuonesha akiwa Dubai au picha, basi hilo bata lake linakuwa ni noma sana, noma sana. Huyo ni Tessy Chocolate pia ambaye ameingia kwenye hii listi siku ya leo. Moja kwa moja tazame mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunamtazama Official Lin, mrembo kabisa huyo hapa. Of course ni msanii sasa hivi, ni msanii ambaye anakula bata sana, na hapa pia anaonekana alikuwa Dubai, bata ambalo alikuwa anakula hapa sio mchezo yani. Ni mrembo ambaye ana kawaida sana ya kwenda huko Dubai, and of course huyu pia watu wengi humhusisha na masponsa ambao anakutana nao huko Dubai, ndio ambao wanasababisha bills zake zinalipwa na anakaa hotel, anakula bata na anaishi maisha mazuri sana. So huyu ni mrembo ambaye anazungumziwa sana, akienda kule Dubai anakutana na masponsa, kuna vitu ambavyo anavifanya na vitu kama hivyo, lakini ni msanii anaimba, labda pesa anaipatia huko ya kuendea Dubai, lakini ni mrembo ambaye ashafika Dubai na akienda huko bata pia linakuwepo kama kawaida, yani kutokea hapa Bongo. Namzungumzia Official Lin. Moja kwa moja tazame mpaka nafasi inayofuata tena, na hapa tunamtazama Gigy Money. Pia ni mrembo ambaye ameshaenda sana Dubai, kashaendaga sana Dubai. And of course nakumbuka kwamba Gigy Money alikuwa ni mrembo ambaye anakula bata sana. Sasa hivi Gigy Money right now kapoa tu, yani sasa hivi ndo kapoa, lakini ni mrembo ambaye amekula bata sana, na yeye huaga anaendaga kule kwenye majangwa, of course ana drive yale mapikipiki. Mrembo ambaye akienda kule Dubai tunakoma, yani tunakoma sana, bata ambalo anakula kule Dubai ni noma sana. Lakini pia kwa upande wa Gigy Money watu wengi walikuwa wanazungumza na mpaka sasa hivi wanazungumza pia kwamba ana masponsa kule Dubai ambao waga anawafuata kwa ajili ya kwenda kufanya vitu vyake. And of course akienda kule wanampatia pesa kwa ajili ya kula bata, na hizo pesa pia ndo waga anaendeshea maisha yake. Hizo ni comment za watu wengi sana ambao wanamzungumzia Gigy Money kwamba akienda kule Dubai hivyo ni vitu ambavyo anavifanya. I don't know kama Gigy Money atakuwa anafanya hivyo vitu kwa sababu tunajua kwamba ni msanii na anaingiza pesa pia. Labda anajipelekaga Dubai mwenyewe au ndo hao masponsa pia huaga wanatoa mtonyo kwa ajili ya Gigy Money kwenda kule Dubai, na akiendaga inakuwaga so lit yani. So huyo ni Gigy Money pia ambaye ameingia kwenye hii listi siku leo. Tazame mpaka nafasi inayofuata. Kwa upande wa Cecy, of course, ex wa Lukamba, ni mrembo ambaye kwa siku za hivi karibuni of course amekuwa kule Dubai kwa muda mrefu sana, mpaka watu wanajiuliza kwamba Cecy kahamia Dubai au vipi. Lakini yeye pia huaga anafanya hizi mambo za fashion, ni model, lakini pia ni video vixen. So kuna biashara zake ambazo huaga anazifanya huko Dubai, na kwa muda mrefu sana yuko Dubai. Yani route za Dubai kwa Cecy ni nyingi sana, na ukiona hapa, hii ni picha ambayo ameposti siku wiki tuliyopita, na hii video ambayo ameposti hapa ina siku 5 tu ambazo zimepita, na location Bado inasoma akiwa Dubai. Lakini pia siku za hivi karibuni Lukamba amekuwa akizungumza kwenye interview ambazo anazifanya kwamba huyu mrembo huko Dubai yuko na masponsa ambao wao wapo tu kwa ajili ya kumchezea, wapo kwa ajili ya future na vitu kama hivyo. Lakini pia bifu iliibuka kati yao pamoja na Lukamba akimjibu kwamba huko Dubai anafanya vitu vyake ambavyo anavifanya na biashara na vitu kama hivyo. So ni mrembo ambaye sasa hivi yupo huko Dubai, inawezekana pia akawa na makazi yake ameyahamishia huko Dubai ambako anakaa sasa hivi ku Bank Club na vitu kama hivyo, ndo biashara zake yeye huyo Cecy, of course, ambaye ameingia kwenye hii list. Pia hapa tunamtazama Huddah Monroe, huyo ni mrembo ambaye anatokea kule nchini Kenya. Yeye ni mrembo ambaye sasa hivi ameamua kuhamia kule Dubai, yani makazi yake ameamua kuyaweka tu kule, and of course kuna biashara ambazo anazifanya pia. Lakini pia Huddah ni mrembo ambaye amehusishwa kutoka na masponsa wa Dubai kwa muda mrefu sana, ni vitu vyake ambavyo anavifanya, biashara zake na vitu kama hivyo. Historia yake pia ni mrembo ambaye anapenda sana kutoka na masponsa kutokea kule Kenya. Kama mnakumbuka vizuri, huyu mrembo alikuwa karibu sana na Jux alivyotoa ngoma yake ya Simuachi, na watu walienda mbali zaidi wakisema hawa wameingia kwenye mahusiano. Alikuja hapa Tanzania na akakaa sana. Huyu Huddah ambaye ana mambo mengi sana ambayo ameshawahi kuyafanya, ni mrembo ambaye yupo kule Dubai sasa hivi na makazi yake ameyaweka kule Dubai kutokea hapo nchini Kenya, lakini sometimes waga anachukuliwa kama mbongo tu cause hapa Bongo ni kama nyumbani. So nimekuletea hii listi warembo ambao wanapenda sana kwenda Dubai na ambao washawahi kwenda Dubai, and of course wengine wakienda mbali zaidi wakisema kule Dubai wanaenda kufuata masponsa, wanaenda kudanga na vitu kama hivyo. Let me know on comment section hapo uweze kuniambia ni mrembo gani sasa ambaye unamkubali hapa Bongo kashawahi kwenda Dubai, na unaweza kuniambia pia kule Dubai anaendaga kufanya mishe gani. Subscribe and make sure turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.